Mtazamaji wa K Sport na KTV TZ Online, leo tupo katika jamaa amepigwa tano jana. Eh bana, hawa ni washabiki wa Simba. Tunataka kuzungumza nao leo kuhusiana na ile mechi ya jana kupigwa asalamu alaikum vidole vitano vya mkono. Tutamsikia moja kati ya shabiki wa Simba. Hii ni K Sport ya KTV TZ Online, nami ni Fahmi Suleiman. Tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa shabiki wa Simba maeneo haya ya Mlandege mjini Zanzibar.
Jina langu naitwa Umar Haruna.
Bwana Omar Haruna, Unazungumziaje mchezo wa jana ambapo Simba mliweza kulazwa mabao yale matano, na ikoje kwanza hali ya washabiki upande wenu?
Naam. Kwa hali ya mchezo hali haikuwa mbaya. Na matokeo yale tumechukulia matokeo ya kawaida kwa sababu Simba kama Simba ni mpambanaji na Simba kaenda vitani. Kwa hivyo kuna mawili, kufaulu au kufeli. Shanifahamu. Kwa hivyo kutokana na matokeo ya jana na mchezo jinsi ulivyokuwa, sisi tumekubali. Lakini si mwisho kwamba wa Simba au mwisho wa mchezo. Bado michezo inaendelea na tutafanya vizuri huko mbele kwenda.
Ndio, lakini hii huoni kwamba Simba inaanza kupoteza mwelekeo wake katika uchezaji wake kwa sasa, kwa sababu tunaona wameshindwa kutoa ili kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar ambapo lilifanyika, na huko tayari wameenda kufungwa tena. Hii hamuone kwamba Simba inaweza kupoteza mwelekeo katika mechi?
Simba haipotezi mwelekeo. Ila Simba kutokana na siku zote, yani unapohitaji nani, unapokuwa mgomvi usiogope kupigwa. Ushanifahamu? Kwa hivyo swala sasa kujitoa kutoka kwenye Mapinduzi au michezo mingine yoyote, hiyo sio sababu ya Simba. Simba inapata uzoefu na inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. So,
Lakini katika jana wamefungwa Simba na mechi za nyuma zilizopita, kesho kombe la Mapinduzi, hamuoni kwamba hii mnawapa mdomo washabiki wa Yanga na Azam Sports na
ndio sawa. Ndio. Ndio. Inatokana na kiwango. Sisi kama hao unaona wako chini ya kiwango chetu. Sisi hatuwezi kuongea na Azam au Yanga. Ni watu ambao wanacheza chini ya kiwango. Wanacheza na timu za chini sana. Ushanifahamu? Sisi tunacheza kimataifa. Tunacheza na mechi ambazo za kimataifa, mechi za juu. Ushanifahamu? Sasa sisi hatuwezi kuongea na wao ambao wanacheza mechi ambazo za siku zote za watu wale wale. Maana hata uzoefu wao unakuwa si uzoefu. Hata wachezaji wao hawawezi kuwa na kiwango kama wachezaji wa Simba. Na hawezi kuwa na biashara kama wachezaji wa Simba. Hata siku moja. Hawezi kufika mbali na hawezi kufika mbali na hawana wachezaji ambao wako mbali. Wachezaji wao siku zote ni wapo hapa hapa ndani na wanacheza wako nao wao wenyewe siku zote, na mechi zao na yani mechi zao ndo kama za Mapinduzi au ligi kuu, basi hawana sehemu ya kwenda.
ndio ukizingatia jana kufungwa tano, hii kama washabiki wa Simba mlipokeaje sasa?
Ushanifahamu? Ndio. Nilipokea kwa masikitiko sababu si malengo yangu. Mimi nimeenda kupambana, lengo langu nishinde sababu si nimeenda vitani. Na ukitaka siku zote ukitaka kumpiga adui, uende kwake, ushanifahamu? Lakini sasa malengo ndio yalikuwa, lakini sasa matokeo, ushanifahamu? Matumizi sio mipango.
Ndio.
Ushanifahamu? Kwa hiyo kile kilichotokea ndio mimi kimeniuma sana, lakini sina jinsi kukubali sababu ndio nimejifunza. Ushanifahamu? Na sio kwamba itakuwa kwamba ndio mimi ndio kila siku nitakuwa napoteza, hapana. Yaani ile nimepoteza, lakini nitapokuja mimi nitafanya vizuri na nina uwezo wa kufanya vizuri.
Ndio, lakini kutokana na rekodi ya Simba kufanya vizuri mara nyingi sana katika mechi mbalimbali, hii hamuoni kwamba inaanza kuleta udhoofishaji kwa wachezaji na washabiki pamoja na makocha katika timu ya Simba?
Hapana, kwa sababu timu inalitangaza na inaonekana kufungwa si sababu kwamba timu sangine haichezi au sangine timu mbovu, hapana.
Hakuna makosa ambayo ya kiufundi yalitokea mnahisi?
Yale ni matokeo tu. Hamna makosa yoyote. Ni matokeo tu ya mchezo, sababu ndio michuano unaocheza ni michuano ya juu sana. Na maana tunahitaji sio mwaka huu, tunahitaji tupate kama miaka mitatu, miaka minne mfululizo tunaweza kutoa ubingwa wa michuano ile.
Sasa kama nyinyi ambao ni mashabiki wa Simba, mna nini la kusema juu ya hii?
Sisi cha kusema zaidi kwamba tunahitaji tuendelee kupambana na tuendelee kushiriki kwenye michuano ile, tupate angalau miaka mitatu au minne mfululizo. Kwa hivyo kila mwaka tutajua mapungufu yetu ni yapi ili tuweke vizuri kila mwaka. Kwa hivyo tukipata miaka mitatu, miaka minne tunaweza kutoa ubingwa ule. Ushanifahamu? Kwa ndani sisi tuna uhakika kwa sababu ligi kuu tunaweza sisi tutachukua. Hamna mwenyewe. Ndio maana jana tukamsimamisha huyu mtu ambaye ana kielele, anakimbilia mbele, anakimbilia mbele. Jana tumemstopisha kidogo asimame na tutaendelea kumsimamisha ili asubiri sisi tule vipolo vyetu kwa raha, vitushuke, ushanifahamu, afu tukutane. Ushanifahamu?
Mchezo wa jana ambao ulichezwa baina ya Simba na AS Vita, Simba waliweza kupigwa tano kama jamaa alivyoandika katika bajaji yake hapa. Tano. Hii ni K Sport. Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa hapa KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yako.